Mtu wa Mungu kutoka kanisani leo mpaka Mbezi Galilaya kwa mtumishi wa Mungu Anthony Peter, ambako kwa siku hii ya leo ameweza kuhubiri kuhusiana na somo lisemalo Roho Mtakatifu katika mazingira magumu. Twende tukatazame namna ambavyo akihubiri kwa siku hii ya leo.
Roho Mtakatifu katika mazingira magumu. Narudia tena, Roho Mtakatifu katika mazingira magumu. Kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yoyote, kuna nyakati mbili. Kawaida tu, ukienda kwenye mwili wa kawaida, kuna wakati wa kuzaliwa. Hata hapa na taarifa za mtoto kazaliwa, lakini bi yake kuna wakati wa kufa. Kuna mtu alikufa hapa tukiwa kwenye Morning Glory hapa, aligongwa na santere imejaa, amebeba baa na alijiingiza mwenyewe akiwa kwenye pikipiki. Huyu alikufa kuzaliwa. Na sisi walokole tunazaliwa mara mbili. Narudia tena, tunazaliwa mara mbili. Huyo mtu aliyezaliwa leo, mtoto aliyezaliwa leo, mamake babake amenipigia simu toka nikiwa Singida akiomba sana nimwombee, na nikamwombea na mtoto amezaliwa. Kuna vita ya kawaida tu ya kimazingira pindi mtoto anapozaliwa. Narudia tena, kama uamini, wakati Musa amezaliwa vita ilianza. Kama muamini, Yesu wakati anazaliwa vita ilianza. Mpaka yeye Mungu anamwambia mchukue mwanao mtoroshe. Kuna watu wanatafuta nini? Wanaitafuta roho yake waiangamize. Kwa hiyo tu kuzaliwa tu, kuitwa baraka, kuwepo dunia hii, ulianza vita toka siku hiyo hiyo. Tena bahati nzuri au mbaya, kuna vita vingine vinaanziaga tumboni. Pindi mama anapopokea ujauzito siku ya kwanza, vita inaanza. Inawezekana ukaanza kuchukia vyakula ambavyo kuna vipenda. Inawezekana ukapoteza hata marafiki kwa sababu ya kile ulichokibeba. Kwa hiyo kuzaliwa kwa mara ya kwanza kwa mlokole ni kule kutoka kwa baba na mama na ukaishi katika mwili wa damu na nyama. Lakini eneo la pili la mlokole ni eneo ambalo unazaliwa mara ya pili. Kitabu cha Yohana, somee neno. Namuomba Mungu nihubiri kwa ufupi kuliko maelezo yenu kuombea. Habari za Nikodemo, sura ya 3. Filemoni ukipata nisomee, au msomaji mzuri.
Yohana sura ya 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Yes.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Rudia tena hiyo sentensi.
Amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ni mwili. Na ninakuunganishia Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 unasema, Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kuzaliwa Mtukanaji. Kuanzia leo nina safari ya kwenda mbinguni. Aliyetuhubiria mkutano, maana tulikuwa na maadhimisho mchana na tulikuwa tunatoa misaada mbalimbali. Tumeenda baba kuchangia damu kwenye hospitali ya Manyoni, kwenye maadhimisho tumefanya vitu vingi, tumetoa zawadi kwenye mashule. Beroya walitoa wao mashine kubwa pale Beroya, pale kwenye shule fulani kutolea photocopy na nini. Sisi tuenda kutoa damu, madawa Manyoni. Sasa mmoja wa mhubiri wetu wa jioni ambaye alikuwa anahubiri jioni kila siku ni mtu ambaye amepita kwenye familia ya kichungaji, amepita kwenye familia ya Kikristo, lakini akaingizwa mpaka kwenye chama cha Freemason. Amekaa huko miaka na miaka, ameteseka miaka mingi. Sio kwamba alitaka, alichezea wokovu, na alipochezea wokovu baba yake akiwa ni mchungaji akasema, wewe na mwili wako na maisha yako na mkabidhi shetani akushughulikie, lakini roho yako ipone. Mpendwa, aliyoyapata yanatisha. Anaitwa Aminaeli Katigile. Ukimtafuta kwenye WhatsApp yako utampata na shuhuda nyingi mno. Maana yake nini? Katika uzao wa kwanza kuna vita. Narudia tena, katika uzao wako ule wa kwanza kabisa unakuja duniani kutoka kwa daktari, si kwa nesi, si kwa mkunga, si kwa nani, kuna vita. Eneo la pili, unapoamua kuhama kwenye ukurasa mwingine wa ule upande mwingine na unakuja upande huu mwingine, wacha nikwambie kuna vita kubwa zaidi ya ile ya kwanza. Hujanielewa? Kuna vita kubwa zaidi ya kule ulikotoka. Sema amen. Wewe kuona mwenye dhambi anasema shetani toka kwa jina la Yesu. Wewe kusikia mwenye dhambi anasema na kuchoma kwa damu ya Yesu. Ni sisi tukishazaliwa mara ya pili tunapata neema, tunapata kibali cha kutumia mamlaka kumfanya shetani na maajenti wake chochote tunachoweza kukifanya. Sasa kwa taarifa yako, usipokaa vizuri, ile vita, yale mashambulizi huwa yana kawaida ya kukugeukia wewe na uzao wako, ya kugeukia wewe na nyumba yako, ya kugeukia wewe na biashara yako pia. Sema amen. Hebu kusaidie. Yohana sura ya kwanza mstari wa 32, bado unasikia huku kulia kwangu alipakisa. Sura ya kwanza mstari wake wa 35 unasema, no, 32. Sura ya kwanza kitabu cha Yohana. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho Mtakatifu kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka Wote kwenye kutoa damu tuko wote. Nikamwambia, na jana tumekaa naye mpaka saa 7. Tumekaa kwenye hema kwenye uwanja wa Manyoni pale, tunapigwa na jua, tunamsikiliza makamu askofu mkuu mpaka saa 7 karibu na nusu. Tuko naye na muda bahati nzuri nilikuwa nimekaa naye hapa. Sasa wewe unasema anaenda kujiandaa saa ngapi? Maana mambo haya hayahitaji uzoefu wa jana. Mambo haya hayahitaji ninajua sana habari za Roho Mtakatifu, nimehubiriwa sana. Mambo haya yanahitaji Roho mwenyewe akuingize kwenye kijito cha utakaso, akuzamishe, akubadilishe. Nitatoa moyo wa jiwe na kuleteni moyo wa nyama. Nikaona tena rafiki yangu Shayo, tumetuhubiri wote, maana kwa nchi sote taifa kwenye sheria kuliko mimi wawili tu. Naweza kushaka msuku. Tukamwambia, tukaongea na Shayo, Shayo, upako tulionao leo ni matokeo ya gharama tulioilipa. Sio kama nimeelewa. Yaani vile unavyoimba leo mwana praise hapa ni matokeo ya gharama ulioilipia kwenye huduma hii. Ukiongeza tu kiwango kidogo cha kulipa gharama, utaimba namna unavyoimba leo. Na mimi nikiongeza sitahubiri kama leo, maana unapomkaribia Mungu naye Mungu anakukaribia, na ukimkaribia Mungu haubaki vile vile. Ukimsogelea yeye naye anakusogelea, ukimwacha yeye anashughulika na watu wengine. Usimlaumu mtu maisha yako yakoje leo. Piga mahesabu yako unavyolipa gharama kwa Mungu wako. Sema amen. Sema amen. Biblia Takatifu nasema kwenye kitabu cha Methali, mtu ajionavyo yeye nafsini mwake ndivyo alivyo. Mzee, utafanya kazi ya kusaidia ubadilike, ubadilike kama wewe mwenyewe nafsini mwako ushajikataa. Sema amen. Kiwango unachokitoa kwa ajili ya jambo fulani ndicho kitasababisha matokeo yaweje. Sawa? Sawa? Biblia inazungumza kirahisi, apendaye usingizi atapata umaskini wa nini? Sasa kama nataka nikimbizane na umaskini, niogope umaskini, lazima nipunguze muda wa kulala. Lazima nipunguze muda wa kukaa hivi hivi. Wapendwa, nazungumza juu ya Roho Mtakatifu na nyakati ngumu. Wewe sio malaika. Kama Yesu alimhitaji Roho, kama Yesu alitulia mpaka apewe Roho, wewe ni nani usipewe Roho? Kama malaika naye alishuka ili alete nguvu kwa Roho Mtakatifu ili aguse kanisa, wewe ni nani usimtake Roho? Sema amen. Nilikuwa nasoma Biblia. Nilikuwa naandaa somo fulani, nasema kulipa gharama kwa ajili ya vitu vizuri vya kimungu. Ukiona watu wote wamefanikiwa walilipa gharama. Sema amen. Nasema ukweli, ukiona mtu anapiga hatua kiuchumi, namba moja, angalia maisha yake, amekubali kulipa gharama. Gharama tu ya kawaida tu. Ana nidhamu kwenye matumizi yake ya fedha, ana nidhamu Alafu unasinzia. Takutoa nje kama yule mwewe wa kule. Umemwona yule wa kule? Beba hiyo. Wa Shinyanga hiyo. Kahama umemwona? Chezea kali yako, usichezee kanisani. Jamani, amina. Mnakuja kanisani hamna hata Biblia. Toka nje. Mlinzi. Funga mlango hapo. Wewe umekwazika, tumefungiwa mlango tu, umekwazika. Si upone kwa jina la Yesu. Na kwa nini ndio kwambia uchelewe? Maana kuna watu hapa wamekwazika tukawafungia mlango. Si umechelewa mwenyewe. Kwa tumeanza leo kufunga mlango. Labda kwa mgeo tusamehe. Lakini wenzako walitolewa nje, nendeni nyumbani. Nendeni nyumbani. Kosa gani? Hawajaleta Biblia kanisani. Na miongoni mwa wachungaji waliofanikiwa Mwanza, Shinyanga, yule jamaa amefanikiwa. Bwana apewe sifa. Yaani mambo ya Mungu tusichukulie kirahisi rahisi tu. Unamwona mchungaji kama mdogo wako vile. Wacha nikwambie tukio la juzi hapo kwa Boera, mimi sikuliona yule aliyekufa kabisa. Maana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Emmanuel na Nathan hapa, nawasaidia kama wachungaji. Nilikuja kuona tukio la bi yake. Bi yake ni ndugu aliyefiwa. Na nielewa ile maiti iliyosafirishachukuliwa imepelekwa mochwari. Sasa nilikuja kuona mtu wa pili ambaye inasadikika ni pacha, na yule jamaa alikuwa anapaki hiyo pikipiki yake hapo nje ya panda. Sasa huyu wa pili aliathirika kwa namna gani? Watu zaidi ya 6 hawakumweza kufunga kamba. Alipoona ule ubongo wa ndugu yake, alipoziona zile damu za mdogo wake, akili ghafla iliruka. Iliporuka akajisikia na yeye hana haja kuishi, aishi iweje? Maana ndugu yake wa damu amesagwa sagwa. Ni tukio lilimuumiza, liligusa maisha yake. Mpendwa, kuna matukio hayo yanaweza kukukuta mlokole, umefiwa na mtu wa karibu. Mimi hata nilipofiwa nikamwona mama yuko kwenye jeneza, muulize mke wangu na waliokuwepo, nilijitia nguvu nikaanza kuimba pambio. Ndio maana Biblia inasema mtu wa kwenu hawezi na imbe zaburi, uko na moyo wa kuchangamka. Huwezi imba zaburi kama moyo wako hauko umejiunganisha na Roho. Utalaumu watu sana wasiokutia moyo, utawasema watu sana wasiokupigia simu, lakini kuna Roho Mtakatifu. Yeye ni zaidi ya simu ya mchungaji wako. Roho Mtakatifu ni zaidi ya faraja ya wazee wa kanisa. Hawajanitazama, hawaniangalii. Roho Mtakatifu akuangalie. Roho Mtakatifu sio kampeni ya Kangalawe. Sura ya Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema msitoke Yerusalemu mpaka amewajilia Roho. Njoni wawili. Sasa sababu amekuzidi mafuta, bora mafuta uzie kiongozi, huyo ana mafuta ya kichungaji, amekuzidi. Yule mnayetembea tembea kuna nini huko? Mkitulia mtanisaidia sana shemasi mkuu. Vinginevyo akae hapo nje atusubirie. Kuna wakati wa nusu wakati wa kufanya masiara. Elia ndio huyu. Huyu ndio Elisha. Kwa bebe mkoba. Kuna watu wanadhani kumtumikia, wanadhani kumtumikia kwa karibu na mchungaji ni kujipendekeza. Sio kweli. Kwa taarifa yako, unatafuta mafuta.
Maliza. Sasa mwambie hivi. Unajua jamaa alichokuwa anaongea nini jamaa? Alikuwa anapata masiku kutoka kwa Mungu. Maso yenyewe anamwambia hivi, sasa muda wako kukaa hapa duniani umeisha, nataka nikutoe uende mbinguni. Biblia inasema Elia alijua. Na sio Elia tu, hata manabii walijua. Wakamwambia Elisha, hivi unajua bwana wako muda si mrefu atatwaliwa? Alijibu, mkono wa kushika.
Nyamazeni,
Nyamazeni, mimi najua.
nyamazeni, mimi najua.
Ukikaa karibu na Elia utajua mengi. Ukikaa karibu na madhabahu utajua mengi, hata kuombea utajua, utapokea ufunuo. Lakini ukikaa zaidi ya Roho Mtakatifu hakuna jambo utalifu. Na siri itatendeka kwa mume wako, kwa mke wako. Acha upagano wa kukagua simu za mume wako wewe. Mko wapi? Unakagua simu za mume wako ili wewe? Mko? Hiyo ni dalili ya kufilisika. Unahesabu misikolo ngapi mzee Swaya amepigiwa ili wewe utapasuka kichwa kule mama. Kwanza, jambo la kwanza, muamini mume wako. Sawa? Muamini tu kwamba ameokoka kama umeokoka wewe. Mbona tunakuamini? Haleluya. Haleluya. Siwezi kumuuliza mtu wangu, uko unaongea na nani pale? Uko na nani amekupigia? Ugonjwa nini? Unajua sungusungu wa maisha ya mtu sio mume wako, sio mke wako, sio rafiki yako. Sungusungu wa maisha ya mlokole ni Roho Mtakatifu atayaweka sirini. Pole sana mnayesubiri Kangalawe safiri, muingie kwenye vichochoro vyenu, imekula kwenu. Kangalawe amesafiri, hayupo. Na niliwaga Ijumaa ngapi? Jumatatu ambia naenda. Ukiamua kuja kanisani njoo. Usipokuja baki nyumbani. Maana washirika wa Kangalawe. Na mnajisikia vizuri kwa washirika wa Kangalawe, safi, na wapigia makofi. Mke wangu tuwapigie makofi. Basi asikia makofi yako. Namba moja, unapaswa kuwa mshirika wa Yesu. Kangalawe ni kibarua anayetumwa na Yesu. Na nikiongea usiseme nimeongea kwangu, nimeongea na niliyopewa na Bwana. Unaweza kuona mimi naongea, lakini ndani yangu kuna roho anayeongea, anajua madhaifu yako, anajua weakness zako zote, anajua kila kasoro zako zote, anajua mpaka dhambi uliyotenda jana, anajua. Nimeshamwambia mchungaji. Sihitaji mtu aniambie, Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna mtu nilipiga simu kwa simu nikamwambia nimeambiwa uombe sana. Na kama uliomba ubarikiwe, na kama ukuomba imekula kwako. Kama nilikuwa kwenye connection na mbingu zinaniambia fulani aombe. Kwa nini sikupigia ngeni nikamwambia waombe? Nimaliza nasema. Kaambia mzee kwa kuwa dogo dogo. Hata kichwa dogo sikwazike. Anasema umenitumikia pamoja na sana muda mwingi. Sasa omba chochote. Si ndio?
Ndiyo, omba chochote kwangu,
Mwambie omba. Nitakupa.
omba chochote kwangu, nitakupa. Naomba roho yako maradufu.
Unaona hiyo kanuni? Yaani lazima ukubali kwa wewe huwezi. Jambo la pili, kubali kwamba kuna wa kukuwezesha. Musa akisema nina uzoefu wa kutembea na Elia muda mrefu. Na experience, nimekaa naye mazingira yote najua. Nataka nikwambie bado hujajua. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu unapokwenda kwake asubuhi ya leo, nenda kama mtu asiyejua. Nenda kama mtu asiyeshiba, unamtaka kwa upya, unamtaka kwa upya. Gabriel. Huyu jamaa akamwambia umeomba neno
Umeomba neno gumu sana,
ila
ila ukiniona
unapotwaliwa.
unapotwaliwa utapata.
Muda wewe gharama sio gharama.
Choka. Mambo ya Mungu yanahitaji kukomaa. Halo? Huku duniani kuna madaraja, lakini ili uwepo kwenye daraja la juu ni jitihada zako za kumtafuta Roho. Atakuweka kwenye viwango vya juu. Hawatuweki wanadamu mahali pa juu, wanatuweka Roho mahali pa juu. Unaweza kuonekana hapa duniani 0 plus 0 0, Nini kilitokea kwa Waisraeli walipokutana na mifupa mikavu? Mambo yalibadilika. Hicho ndicho ninachotaka kukuombea, mambo yakabadilika asubuhi ya leo. Na kuombea mambo yabadilika asubuhi ya leo. Na kuombea mambo yabadilika asubuhi ya leo. Na kupa nguvu itakayobadilisha maisha ya mtu fulani. Na kuombea nguvu itakayobadilisha msemo wako. Na kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu itakayobadilisha uchumi wako. Ninakuombea nguvu ya Roho Mtakatifu inayobadilisha mtazamo wa mtu. Ninakuombea Roho Mtakatifu atakayegeuza hata huduma yako. Sema amen. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari nikuombee? Uko tayari nikuombee? Elisha alitembea na koti, hakutembea na koti. Haleluya. Biblia anasema Ezekiel anakuambia kuna mifupa mikavu. Nimekuja ili maisha yako yabadilike kwenye mifupa mikavu. Nimekuja nikwambie Roho Mtakatifu anabadilisha hiyo ndoa, anabadilisha. Nimekuja nikwambie Roho Mtakatifu sio kukuliza machozi. Yeye ni faraja yako. Yeye ndio uzima wako. Yeye ndio kiongozi wako. Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Biblia inasema akaambiwa na Bwana, Ezekiel, unaona nini? Hata kama umeona mauti, nageuza kibao, kuna uzima leo. Hata kama umeona mifupa ya ile mikavu, ninakuombea neema ya Mungu aondoe kila aina ya ugumu, ugumu, ugumu kwenye uchumi, alete moyo wa nyama, wa nyama, wa nyama. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kanisa, tukiwa na Roho Mtakatifu hakuna jambo la kutushinda, hakuna jambo jepesi, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana, hakuna jambo gumu. Chukua kitambaa chako na kusichukue kitambaa chako. Chukua kitambaa chako, weka chifu yako. Sema huu ndio mkate. Sema huu ndio mkate. Hata kama ni ule wa kule Mbeya, sema hata kama ni kule Mbeya kwa kina Mwakajoka, wa Kinyakyusa, sema hata kama ni ule wa Wakinga, ule wa Wabena, mkate wowote hauna ujanja mbele ya chai, utayeyuka tu. Hakuna pito lililo gumu mbele ya Roho Mtakatifu. Hakuna changamoto itasimama mbele ya Roho Mtakatifu. Hakuna jini, hakuna kansa itasimama mbele ya Roho Mtakatifu. Bibi Msukuma, inuka tena, tumsomeshe tena. Inuka Bibi Deus, Mama Deus. Huyu aliandikiwa ende India huyu. Moyo ulitoboka toboka. Mama, anachosema ni kweli sio kweli? Hampeni mic azungumze. Anasema tusiandikie mate wino wakati wino nini? Na anayekupa ni daktari. Daktari atakukabidhi mwenyewe. Nitakukabidhi mwenyewe. Mama, walikwambiaje unaenda India uende?
Mimi nilitoka Mwanza nimeandikiwa kwenda India. Basi
Rudia tena, kutoka wapi?
Mwanza kutoka niende India. Basi nikatoka Mwanza nimeambiwa nije hapa niende hospitali nikachukue barua ili niondoke India. Basi nikakutana na muujiza, nikakutana na mkutano mahali hapa, ndio kanisa lilikuwa jipya. Basi tukaendelea na maombi tu, mchungaji, sikuficha tatizo ambayo nilionao, nimetoka nao huko. Nikamwambia mimi kwa kweli mchungaji, nina moja mbili tatu. Basi akasema tutaendelea kuomba. Basi tuliendelea, waliendelea kuomba, waliendelea kuomba, waliendelea kuomba. Tulimaliza wiki mbili. Ya tatu mimi nilikuwa nimeambiwa nisikutane na vumbi au kuchukua kakitu kazito, kwa sababu moyo ulikuwa umepanuka, alafu moyo ulikuwa na matundu matundu. Basi mimi nikawa najisikia kama vizuri.
Kanisa hili lilikuwa la vumbi kabisa kabisa, basi ndio nikaona nianzie hapa hapa
Anakatazwa asiende kwenye vumbi, anakuja kwenye vumbi.
Basi nikawa najipimia hapa hapa, tukitoka kwenye Morning Glory mimi naendelea kufyagia, nikutane na vumbi nione. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa hilo nikaona halitoshi, nikawa nachukua tundoo tuwili kwenda hapo bondeni, yalikuwepo maji, nikawa najipima na naweka majagi mawili matatu kila ndoo, nayatoa huko nakuja nanyunyuzia humu kwenye vumbi, nafyagia nafyagia nafyagia, namaliza naondoka nyumbani.
Alikuwa anabeba kule chini kule kule.
Baadaye nikawa naweka majagi matano, baadaye nikawa najaza ndoo. Basi muda ukafika, mwanangu aliyekuwa Marekani akasema, mama, mpelekeni hospitali akapimwe, achukue barua aende India. Tanzania bado hawajaligundua tatizo hilo kulitibu, aende India moja kwa moja. Basi wakaniambia, waliponiambia nikawakatalia, na wenyewe wakarudisha majibu nani Marekani. Marekani akakataa kabisa, msimkubali mama, mama amebobea kabisa mambo ya kanisani, hawezi akawakubalia kirahisi rahisi, mwambieni muende. Basi nikarudisha majibu kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, nimeambiwa niende hospitali, lakini mimi nawashuhudia uponyaji hawakubali. Basi mchungaji akaniambia usiwakatalie watoto, wakubalie tu ili wakajionyee wao wenyewe. Basi wakanipeleka hospitali, nikaenda kupimwa. Yani moyo ulionekana yani kama vile moyo ulivyo unavyokaa, matundu
Hakuna tundu tena.
kule kupanuka kabisa moyo na kunenepa kabisa moyo na matundu matundu matobo matobo sijui manini manini hayapo tena. Basi nikawaletea nani picha ya hapo Dar es Salaam na picha ya Mwanza, wakazilinganisha zikawa vitu viwili tofauti. Basi ndio wakaamini, wakamwamini Mungu wa mchungaji Kangalawe, na mpaka sasa hivi wao wenyewe wanasema ni mchungaji Kangalawe. Tatizo hata kama likitokea tatizo, wanakuambia nenda kwa daktari wako mchungaji Kangalawe.
Daktari wake ni Yesu. Hebu tuinue mikono tumpe Yesu makofi mengi yasiyowezekana.
Funge kidogo akili zako, sifiche mahali kwenye box, utazitumia baadaye, sawa? Lakini nataka uruhusu Roho Mtakatifu afanye vitu vyake saa hii. Nisikilize, afanye vitu vyake saa hii. Ezekiel anaambiwa na Bwana, hiyo mifupa inaweza kuishi. Anamwambia wewe wajua. Akamwambia sasa itabirie mifupa itaishi. Akamwambia enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kama kuna kitu unahitaji kwenye maisha yako baada ya Roho Mtakatifu, unahitaji neno la kuhani, unahitaji neno la mchungaji wako akutamkie. Unaanza biashara, mwambie mchungaji huko kuliko tamka neno. Unaanza chochote kile, sema mchungaji, tamka, naanza safari. Soma hilo neno. Huyo ni dokta pale.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Uko sawa? Atoko.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema.
Akasimama akasema,
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
yes,
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini
na ninyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana.
Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Jambo la kwanza, lazima uwe na Mungu wako. Uwe na Mungu wako. Linga na Mungu wako. Uwe na Mungu wako. Hebu ndio tena.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Unapomwamini, unapokuwa na Mungu kamwamini, unathibitika katika uimara, katika magumu. Wanasema kweli Mungu wa Elia yupo. Kweli Mungu aliyekuwa pamoja na Elia yupo. Lakini sasa hivi tunamwona Mungu ndani ya Elisha.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Rudia tena.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Rudia tena.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Uze mwenzako naamini neno la madhabahu kiasi gani? Nakuja kwa kama nabii wako niliwekwa kwa ajili yako. Hata kama sina lebo ya nabii hapa, lakini tu mafuta nilionayo yanatosha kukutabiria wewe maisha yako yakabadilika. Roho Mtakatifu yeye
Lakini pia mara baada ya ibada ya siku hii ya leo tulipata wasaa wa kuzungumza na washirika mbalimbali wa kanisa hili, wao wamezungumziaje na wamelipokeaje neno la leo.
Kwa majina naitwa Felisa Josephat Mabula au kwa jina lingine Mama Isaya. Mimi na ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada ya baraka kulingana na somo lenyewe tulilofundishwa la Roho Mtakatifu katika mazingira magumu. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu utendaji kazi wake hauna mipaka. Hata kama mtu angekuwa jangwani kwenye mazingira ya aina yoyote, bado kwenye yale mazingira Roho Mtakatifu anatenda kazi. Tumeona jinsi ambavyo Mungu alikuwa akimtumia Ezekieli. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Anakuongoza, anakuelekeza, anakushauri, anakufundisha. Tunaona alikuwa anamfundisha Ezekieli katika lile bonde la mifupa. Kwa akili ya kibinadamu haikuwa rahisi kama ile mifupa ingeweza kuwa na uhai, ikatokea wakawa ni watu, lakini tunaona Mungu alikuwa anamtumia Ezekieli kwa njia ya Roho Mtakatifu, akawa anatamka maneno, akaitabiria ile mifupa, hatimaye ile mifupa ikaja kuwa watu, ikawa ni jeshi kubwa. Tukaona kabisa wale watu wakatokea kuwa jeshi kubwa, taifa la Israeli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni kiongozi, ni Mungu mwenyewe. Hana mipaka katika utendaji kazi wake.
Kwa majina naitwa Oscar Jackson. Nashukuru sana kwa ibada ya leo, imekuwa ibada ya baraka sana kwa hapa kanisani kwetu. Kwa vitu ambavyo nimejifunza kutokana na somo la leo ni kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu sana. Kwa sababu tumeona kwamba ukimtegemea Mungu kuna miujiza mingi sana ambayo Mungu anaifanya. Kwanza awali tumeona ushuhuda wa huyu mama ambaye ametoa kwamba alikuwa moyo wake umetoboka, lakini alipomtegemea Mungu kwa ajili ya maombi, Mungu akaweza kumbariki na kumrudisha upya, ule moyo wake ukarudi katika hali yake nzuri. Ni ushuhuda ambao ni mkubwa. Lakini katika somo pia tumejifunza kwamba wana wa Israeli kwa kumtumainia Mungu akaweza kubadilisha mifupa na kuweza kubadilisha kuwa watu upya, akawajaza pumzi kwa upya tena kutoka katika hali ya mfupa. Hivyo kwa kumtegemea Mungu kuna mambo makubwa sana. Kupitia somo la leo maana tunatufundisha kwamba tumtegemee Mungu katika maisha yetu yote na tutaona ukuu wake na miujiza mingi juu ya maisha yetu.
Kwa majina naitwa Gabriel John Mgaya. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa nzuri sana na mchungaji amehubiri mambo ambayo yanagusa maisha ya watu, hasa sisi waumini ambao tunataka kumwona Mungu katika viwango vya utukufu. Ukiangalia naweza kusema kwamba maisha halisi ya mwamini ni Roho Mtakatifu, na amegusia hilo, lakini pia kama ni msomaji mzuri wa Biblia unaweza kuona kwamba hata Yesu wakati wa utumishi wake akiwa hapa duniani alikuwa ni mtu wa rohoni. Biblia inasema wakati amejaa Roho, anasema wakati amejaa Roho akapandishwa mlimani kujaribiwa, na alimshinda shetani kwa sababu amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuweza kumshinda shetani tu hivi kwa namna ya kawaida, lakini anasema akiwa amejaa Roho, akiwa katika majaribu kule mlimani, aliweza kumshinda shetani. Alipomwambia geuza jiwe liwe mkate, bado alimwambia Mungu hawezi kujaribiwa, akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ukija kwenye maisha yetu halisi ya kawaida, sisi kama watakatifu, sisi kama watumishi wa Mungu ambao tunataka kumuona pia Mungu, tunahitaji kutembea katika Roho Mtakatifu, tunahitaji kwenda katika Roho Mtakatifu. Biblia inasema yeye ni mwalimu wetu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu wa kwanza katika maisha yetu. Katika maisha yetu mwelekezi wetu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Katika maisha yetu mkufunzi wetu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Yeye anatuelekeza, yeye anatuonyesha njia ambayo inatupasa kutembea katika utakatifu huo ambao tunamtumikia Mungu.
Mimi naitwa Betha Meela, ni mshirika wa kanisa hili, ni mzee wa kanisa wa mahali hapa. Kwa kweli ibada ya leo imefanyika baraka sana, imenipa hatua, imenitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine. Mtumishi wa Mungu amefundisha kwa habari ya jinsi ambavyo kukabiliana na mazingira magumu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuyakabili mazingira magumu. Ukiangalia nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo shetani amefanya ugumu wa maisha, ugumu wa kila kitu kimekuwa ni kigumu. Lakini kwa Mungu ashukuriwe Mungu kwa kumleta Roho Mtakatifu.
Sisi watu ambao tumeokoka, ambao tumezaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu, huu ugumu kwetu hatuupati sana kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kweli kabisa yeye ndio anayeweza kutusaidia katika nyakati ngumu. Tunaangalia kuanzia kipindi cha Matendo ya Mitume, Yesu alivyokuwa anatembea na wanafunzi wake walivyokuwa hawana Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo walikuwa na mambo magumu. Hata tunamwangalia Petro aliweza kumkana Yesu. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, tunaona jinsi ambavyo Petro alikuwa jasiri. Mara ya kwanza tu anahubiri watu 3,000 wanaweza kuokoka. Kwa hiyo hii inatufundisha nini basi? Kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kukabiliana na nyakati ngumu. Hatuwezi kupita katika dunia hii, hatuwezi kushinda kitu chochote pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ameachwa hapa duniani kutusaidia. Roho Mtakatifu ndio ambaye amelishika kanisa.
Na hivi ndivyo ambavyo imekuwa kutoka kanisani Mbezi Galilaya kwa mtumishi wa Mungu Anthony Peter. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko kutoka kanisani Habari Maalum TV.